Karibu tena wapendwa katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Ni siku nyingine tena tunapokwenda kutafakari ukweli mwingine, na Mungu kwa rehema zake amekusudia tujifunze mambo mengine ili kusudi tuweze kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Ni dhahiri ya kwamba Yesu anarejea na dalili zinaonyesha kwamba Kristo yuko mlangoni. Lakini kadri Yesu anavyokaribia au kadri dalili zinavyoonyesha kwamba Kristo anarejea, ndivyo ambavyo shetani, anasema leo nabii, ataongeza majaribu mara mbili zaidi ya wale aliyowadanganya wakati wa zamani. Tunapokwenda kufunga historia ya ulimwengu, atadabo yale majaribu. Kwa hiyo ni kiasi gani watu wa Mungu lazima tuwe macho tukijiandaa kumsubiria Kristo, lakini pia tukifanya jitihada zaidi, sababu shetani anafahamu udhaifu wa kila mmoja wetu, na kama anafahamu udhaifu wa kila mmoja wetu, hatuwezi kumshinda kama hatunyenyekei kwa Yesu na kama hatumtafuti Yesu kwa maombi pamoja na kujifunza neno lake siku zote. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kutazama baadhi ya machukizo ambayo Israeli ya zamani iliyafanya na wakakosa kutambuliwa na Mungu, wakafungiwa mlango wa rehema. Na ndiyo hayo hayo machukizo ambayo leo hii yako ndani ya kanisa la Mungu, ambapo pasipo watu kuyaacha ya machukizo wataachwa pasipo muhuri wa Mungu, na wengi wao watafungiwa mlango wa rehema. Kwa leo twende tukajifunze somo hilo, machukizo ambayo yatawakosesha watu wa Mungu kutiwa muhuri. Kabla tujaanza kujifunza, tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana, wakati huu ni wa kwako, Bible Truth ni ya kwako, msikilizaji pia ni wa kwako, na mimi Jehova ni wa kwako. Somo hili pia ni la kwako. Tunapotafakari kweli zako katika siku ya leo na kujiandaa kwa ajili ya ujio wako, tunamwalika Roho wako mwema tuongoze na tukaandaliwe sote kwa ajili ya ujio wako, tukiwa tumejiandaa kweli kweli kupokea na kulaki mawinguni tutakaporejea, ili kusudi kila mmoja wetu akafae kuwa na mavazi yale meupe na akaulisi uzima wa milele. Tuna imani ya kwamba Jehova utatulinda na majaribu ya mwovu shetani. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa Kristo Yesu aliye hai, amen. Asanteni sana watu wa Mungu. Sasa twende moja kwa moja tukatazama historia ya wana wa Israeli, kile ambacho kiliwakosesha na ndicho ambacho kinakwenda kutukosesha hii leo. Machukizo ambayo waliyafanya ndiyo hayo machukizo leo tunayafanya. Machukizo ambayo yaliwafanya wafungiwe mlango wa rehema na kutokutiwa muhuri, ndiyo hayo machukizo leo yatafanya sisi tufungiwe nje na wala tusitiwe muhuri. Tutajifunza leo kitabu cha Ezekiel sura 8 na sura ya 9. Vitabu hiki cha Ezekiel, tunafahamu kwamba Ezekiel alikuwa ni nabii ambaye aliibuliwa wakati Yuda wakiwa wamehamishwa kwenda Babel, na kulikuwa na Yeremia, kulikuwa na Ezekiel. Hao walifanya kazi wakati mmoja. Yeremia alifanya kazi akiwa Yuda, lakini Ezekiel alifanya kazi akiwa Babel. Kwa hiyo maono aliyoyaona Ezekiel aliyaona akiwa Babel, lakini yalikuwa yakifanywa na watu wa Yuda. Sasa leo twende moja kwa moja tunapoanza na kitabu chetu cha Ezekiel 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Watatu. Ikawa katika mwaka wa 6 mwezi wa 6 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia, na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto. Tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza. Kama rangi ya kahalabu. Naye akaonyesha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo Roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu. Akanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekea upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Na tazama, huu utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwako hapo.
sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Tunakwenda moja kwa moja kwenye kitabu hiki cha Ezekiel. Ezekiel anachukuliwa katika maono, na anapochukuliwa katika maono anapelekwa moja kwa moja Yerusalemu. Kumbuka yeye alikuwa yuko Babeli, na anapelekwa moja kwa moja Yuda. Anatazama mambo mengi. Mungu anamuonyesha machukizo ambayo walikuwa wakifanya wana wa Israeli, na katika machukizo hayo yalimchukiza Mungu mno, sababu zilionekana sanamu, zilionekana vitu ambavyo havikupendeza kwenye ibada ya Yehova. Ukiendelea ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 12, na maandiko anasema hivi: akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayofanya, yaani hayo machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli hapa? Hata niende zangu mbali na patakatifu pangu, lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayofanya hapa. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli vimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafan, kila mmoja anachetezwa mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya nyumba ya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Ezekieli akaambiwa utaona machukizo tena mengi zaidi ya hayo. Mungu anamchukua tena Ezekiel, anafanya tobo na anatazama, anashangaa kuona wazee wa nyumba ya Israeli, viongozi wa nyumba ya Yuda wanafanya machukizo makubwa sana, tena wengine ni viongozi kabisa wa kanisa. Yaani kwa mantiki nyingine kwamba ni wachungaji, maaskofu wa kanisa la Mungu walikuwa wakiengage kwenye hizo ibada za sanamu, kwenye hayo machukizo. Yuda, Yerusalemu ndipo palikuwa makao ya Mungu, ndipo ambapo palikuwa na hekalu la Suleimani. Maana yake ndipo ambapo ibada ya kweli ya Mungu ilikuwa ikifanyika. Kumbe inadhihirika kwamba Yuda walikuwa wamemwacha Mungu na walikuwa wanafanya machukizo ndani kabisa ya patakatifu pa Mungu. Kwa leo tunakwenda kuyatazama haya machukizo ambayo wengi wa Israeli iliwakosesha na wengi walifungiwa mlango wao wa rehema. Ukianzia ule mstari wa 13 mpaka ule mstari sasa wa 18, sikiliza mpendwa, maandiko yanavyosema. Ezekieli anaoneshwa na anaambiwa hivi, akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana. Ezekiel anachukuliwa sasa, anaingia mpaka nyumba ya Bwana ndani ya hekalu. Anaambiwa twende ukaone. Anasema utaona tena machukizo zaidi. Unaona kwamba wanafanya ndani ya vyumba vyao vinyago vya kila aina, ibada za sanamu. Sasa twende nikakuonyeshe mpaka ndani ya kanisa langu, katika madhabahu yangu, katika patakatifu pangu machukizo yalikuwa yakifanyika. Kumbuka hii ni Yuda, watu wa Mungu aliokuwa wamewachagua. Hawa ni Waadventista ambao Mungu alikuwa amewachagua kushikilia sheria ya Mungu, na ndio ambao Mungu alikusudia kwamba kupitia wao ulimwengu mzima ungebarikiwa. Yaani kupitia wao dunia nzima, wapendwa, ingeliingia na kutii sheria ya Jehova. Sasa hapa wanaonekana wanafanya machukizo makubwa ambayo Mungu mwenyewe anasema kwamba alichukizwa nayo. Ezekieli anatupeleka moja kwa moja ule mstari wa 14, anasema hivi: ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Tamuzi, mungu wa Babel. Yaani Israeli wanafanya ibada ya Tamuzi, mungu wa Babel, mtoto wa Semiramis pamoja na Nimrod, ambaye ndio wanaonekana katika picha nyingi kuwa ndio mtoto Yesu. Wanafanya ibada ya Tamuzi. Sikiliza mpendo, hujanisikiliza, hujanielewa vizuri, twende uelewe kile nabii wa Mungu anachohitaji kutuambia leo. Na anasema kwamba wanamlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwamo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeyaona hayo, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanaoyafanya hapa? Mungu anauliza. Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitowasikiliza. Ezekieli anaonyeshwa uovu na machafuko ambayo yalikuwa yakitendwa na Yuda. Wale wazee 25 ambao walikuwa wanahusika na huduma ya hekalu wamegeukia mashariki, wanaliabudu jua. Hawa walikuwa ni Waadventista wa Sabato wa kipindi cha Yuda. Leo Waadventista wa kipindi cha leo, ni mambo gani ambayo ni machukizo kwa Mungu ambayo tumekuwa tukiyatenda, ambayo idadi kubwa ya sisi hatutoweza kutiwa muhuri wa Mungu na mlango wetu wa rehema utafungwa? Kwambia kitu kimoja mpendwa, ambao kifahamu ni kwamba mlango wa rehema kwa Waadventista unafungwa mapema kabla ya wengine. Na yako mambo mawili tu ya kujifunza: dalili ndani ya kanisa na dalili nje ya kanisa. Machukizo ndani ya kanisa na machukizo nje ya kanisa. Tutakapokuwa tukiyaona hayo yakitukia, ni dalili ya kwamba mlango wa rehema kwa kanisa la Mungu upo karibu kufungwa, kwa sababu Yuda mlango wao wa rehema ulifungwa. Idadi kubwa waliangamizwa na kuchomwa na kuuawa kabisa na ufalme wa Babeli. Wachache ndio waliopona. Idadi kubwa ya Yuda waliokuwa wakifanya haya mambo, wakati yule malaika mwenye kidau cha wino aliyekuwa akitia muhuri, wachache walitiwa muhuri, idadi kubwa ya wengi walipotea, waliangamia. Na ndivyo itakavyokuwa kwa kanisa la Mungu wakati wa mwisho tunapoelekea kufunga historia ya ulimwengu. Mpendwa, twende tuone hata ndani ya kanisa la Mungu yamekuwepo machukizo mbalimbali yanayoendelea. Kuna video hapa nimekuandalia uweze kuona, je, kwa haya machukizo yanayotendeka, je, ni zaidi ya Yuda alivyofanya au tuna aweni? Sababu tunaweza kusema kwamba Yuda walifanya, walikosea, walimkosea Mungu. Je, sisi kwa haya ambayo tunayafanya ni machukizo yanampendeza Mungu au sio machukizo? Kwa haya tunayoyafanya, je, tutabaki salama? Tazama hizo video mpendwa, na uone kipi kinachoendelea.
Hiyo ni shule ya Waadventista wa Sabato mpendwa, na hao ni vijana wa Kiadventista wakicheza kama Michael Jackson. Kama tulivyoambiwa ya kwamba Tutapokaribia kufunga sura ya ulimwengu, kila aina ya ngoma na kucheza kama nabii wa Mungu alivyoona kule Indiana itajirudia tena kabla kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Haya ni machukizo makubwa sana yanafanywa na watu wa Mungu. Ezekiel aliambiwa ataona machukizo tena makubwa zaidi ya haya. Mungu wetu atusaidie sana, sababu tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu. Ndani ya kanisa letu wameingia watu wasiokuwa wataua. Lengo ni kuharibu mvuto wa kanisa na mavuno yasiwe mengi, lakini muombaji wetu ataimaliza kazi kwa namna ambayo wengi hawawezi kuelewa. Sante na Mungu atubariki sana.
Umeona hiyo video mpendwa? Ezekiel aliambiwa kwamba ataona machukizo tena mengi zaidi ya hayo. Hiyo chukio la kwanza. Twende tazama video hii inayofuata.
Hiyo mpendwa ni division ya Trans European, na hiyo ni kampuni ya vijana Pathfinder. Nabii wa Mungu alionyesha kwamba dini yetu ingebadilishwa sana, miondoko ya kibabeli ingeingizwa ndani ya kanisa, na hizi ni ishara za kufungwa kwa mlango wa rehema ndani ya kanisa la Mungu. Na wakati huu ni wakati wa kujiponya nafsi. Misingi ya kanisa letu ingeliibwa, fundamental principles ingelibadilishwa, kanuni ambazo zilihimili changamoto nyingi kwa takriban miaka 50, Ellen White alisema kwamba zingelibadilishwa na vitabu vya New Order vingelianzishwa. Ni wakati wa kujiponya nafsi. Yesu anakuja tena mara ya pili. Tazama mpendwa, haya ni machafuko ndani ya kanisa la Mungu.
Ezekiel akaambiwa subiri, utaona tena machukizo mengi zaidi ya hayo. Tazama video nyingine inayofuata hapa.
Na hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato, Beacon Light Tabernacle SDA Church. Miondoko ya rap ndani ya kanisa la Mungu na miondoko ya pop ndani ya kanisa la Mungu. Hii ni ishara ya kwamba mlango wa rehema kwa kanisa la Mungu u karibu kufungwa. Mpendwa, ni wakati wa kujiponya nafsi. Yesu anakuja tena mara ya pili. Jiandae mpendwa, huu ni wakati wa kujiponya nafsi.
Hayo ni machukizo. Twende tuone, je, machukizo mengine yapi? Tazama video nyingine hii hapo, tuone kwamba je, machukizo yaliyofanya Yuda na sisi wapi walio na ufadhali. Tazama mpendwa.
Na hiyo ni Shiloh SDA Church
Hey!
Dancing to the church, wanacheza ndani ya kanisa na ni miondoko ya kipagani, miondoko ya Babel. How shame they are. Ni Mungu gani wanayemwabudu? Machukizo makubwa ndani ya kanisa, ishara ya kwamba Yesu anakuja tena mara pili. Na mlango wa rehema kwa SDA muda sio mrefu utafungwa. Mpendwa, yako machukizo mengi zaidi ya haya. Ni wakati wa kujiponya nafsi. Christ is coming very soon, beloved. Be led and stay ready. Prepare others to meet thy Lord. Tazama, mbingu ya nani tutakwenda? Hatutatiwa mhuri na tutakuwa tumechelewa.
Tazama tena video nyingine hii hapa uone.
Hapo ni ndani ya kanisa la Waadventista South West Region Conference. Wamevuviwa, wanacheza, Roho amemwagwa. Huyu sio Roho Mtakatifu, roho wa Shetani. Hao ndio watu ambao walipaswa waandae watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Wanaweza wakamwandaa nani hapo? Wao pia natakiwa waandaliwe kwa ajili ya ujio wa Yesu. Ni Waadventista wa Sabato waliopewa onyo la mwisho kwa ulimwengu kuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu, wanaishi kama Babel. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Haya ni machukizo sawa na aliyoyaona Ezekiel. Kinachofuata, idadi wengi hawatatiwa muhuri wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Chukizo jingine mpendwa, tazama video hii.
Huyo ni mchungaji wa Adventista wa Sabato wakati wa meza ya Bwana ana lap, huduma ambayo inatakiwa kuwatafakarisha watu, kuwafundisha kile kilichotendeka Calvary kwa ajili ya maisha yetu kimebadilishwa na hakuna tafakari tena zaidi ya kujifurahisha, zaidi ya kuwa na machungu na kujutia dhambi. Tazama mpendwa, huyo ni mchungaji wa kanisa la Waadventista Texas Conference, ana lamp ndani ya kanisa. Hiyo ni Benlock SDA Church, moto wa kigeni ndani ya kanisa la Mungu, mahali ambapo sheria ya Yehova inatakiwa iinuliwe juu kuwavuta wote, imebadilishwa kuwa sehemu ya maburudisho. Nyumba ya sala imebadilishwa kuwa chumba cha biashara. Pendwa, hii ni hatari sana. Yesu anakuja tena mara pili.
Baada ya kuwa umeona machukizo ambayo kanisa la Mungu, kanisa la Masalia linayafanya, umejifunza nini? Kumbuka nimekwambia machukizo ambayo yanatendeka ndiyo ambayo ni ishara kubwa ya kwamba uvumilivu wa Mungu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato unakwenda kukoma. Mlango wa rehema unakwenda kufungwa, watu watakosa muhuri wa Mungu na mlango kwao wa rehema utafungwa. Kumbukeni, ishara za ndani ni machukizo, ishara ya nje ni kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, Sunday law. Na hiyo tumekuwa tukiiona baadhi ya video, tumejifunza ya kwamba siku sio nyingi Sunday law itatangazwa katika ulimwengu. Hilo ni chukizo nje ya kanisa, lakini machukizo ndani ya kanisa tumeyaona. Tukatazame mpendwa, je, Yuda baada ya kutenda machukizo hayo ya aina mbalimbali, Mungu alifanya nini? Na Mungu atafanya nini kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Ezekieli 9 ambayo ndio inatuonyesha kwamba ndipo kuna kutiwa muhuri wa Mungu. Katika sura ya 8 ni machukizo, katika sura ya 8 ni ibada ya sanamu, katika sura ya 8 ni ibada ya jua, katika sura ya 8 ni ibada ya Tamuzi ambayo wanaabudu watu wa Mungu, ibada ya Babel, miziki ya Babel, mifumo ya Babel, kila aina ya uchafu wa Babel ambayo imekuwa ikifanyika, muunganyiko wa makanisa ambao ni machukizo mbele za Mungu ambao ni Babel. Je, Yuda baada ya kuonekana wanafanya baada ya Babeli, kipi kilichowakuta? Tena moja kwa moja kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa kwanza na kuendelea, na mwombaji leo anahitaji atufundishe ya kwamba kama hatutoamka tukaepukana na machukizo haya na kuyakemea na kuomba na kufunga na kujifunza neno kwa uaminifu, wapendwa, tunakwenda kuachwa pasipo muhuri kama Yuda, kama Yuda.
Sieleza ya kwamba wapendwa, kujua kweli alafu ifanye haisaidii kitu. Yaani kufahamu kwamba hii ni kweli lakini uifuate, mpendwa, haitakusaidia kitu. Manake tukijua kweli, kweli itatuweka huru. 17:17 Yohana inasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama hatujatakaswa na kweli, neno la Mungu, bado kilichowakuta Yuda ndicho ambacho kitatukuta na sisi. Sura ya 9 kitabu cha Ezekieli ni kutiwa muhuri pamoja na kufungwa kwa mlango wa rehema wa Yuda. Sikiliza Ezekieli 9 mstari wa kwanza tutakwenda mpaka ule wa 4. Sikiliza maandiko yanavyozungumza. Nasema hivi: kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanao usimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu 6 wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekeao upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kuficha mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Kwa Ezekiel 9 is a sealing chapter. Chapter ya 9 Ezekiel ni chapter ya kutiwa muhuri. Kwa hiyo Mungu anaagiza maangamizo yakatendeke Yuda, lakini kabla ya maangamizo, malaika aliyekuwa amevaa bafta na kidau cha wino anaagizwa kwanza akatie muhuri. Taabu haitakuja. Taabu ya Yakobo ambayo tunasema kwamba inakuja, Sunday law ambayo tunasema kwamba itakuja, haitokuja kwanza mpaka watu wa Mungu wanaougua na kulia, wanaougua na kulia, manake wanaoomba na kufunga, wanaoonya ulimwengu na kuambia wengine kwamba Yesu anakuja, hao ndio peke yao ambao watatiwa muhuri. Baada ya kutiwa muhuri, lango kwao utafungwa. Kwa hiyo hayo yote hayawezi kutendeka mpaka muhuri kwanza umewekwa juu ya watu waaminifu wanaougua na kulia. Kwa Yuda baadhi ndio walitiwa muhuri, na wengi wao wakati wa taabu hii ilipoingia, wengi wao waliangamizwa, awe mtoto awe mkubwa, wote waliangamizwa kwa sababu hawakuwa waaminifu. Tuendelee na Ezekieli sasa 9 mstari wa 5 mpaka wa 7. Wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na mtoto, wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Na niwaambie watu wa Mungu, kwa wazee, kwa Yuda, wazee ndio mlango wa rehema ulipoanza kufungwa. Kwa SDA mlango wa rehema unaanza kufungwa kwetu sisi kabla hawajaenda kwa watu, sababu wale wengine hawakusikia nuru hii. Kwa hiyo watakapopelekewa nuru nao na ulimwengu ukaonywa kwa ile za zile njumbe tatu za malaika watatu za Ufunuo 14 na Ufunuo 18, yule malaika atakayeangaza kwa utukufu mwingi, wale waliotiwa muhuri watakaoingia na kuhubiri kila kona ukweli wa Sabato, hapo ndipo ambapo mlango wa rehema utafungwa kwa wote, ila kwa SDA. Dalili kubwa mbili ni machafuko ndani ya kanisa na machafuko nje ya kanisa.
Hizo ndizo ishara za kwamba mlango wa rehema, uvumilivu kwa Mungu kwa kanisa lake umekaribia kuisha, umekaribia kuisha. Tunapoyaona haya machukizo kwetu sisi, iwe ni warning call, iwe ni warning call kwamba siku sio nyingi mlango wa rehema kwa SDA unafungwa. Kwa hiyo wale malaika wakaenda, ye Mungu akawaambia wakauwe kabisa mtoto, mzee, mwanamke, wala wasione huruma. Na baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema na mapigo saba yatakapoanza, watu wa Mungu, jicho la Bwana halitaona huruma. Kama tulipuuza sauti za maonyo ambao leo hii wajumbe wa Mungu wamekuwa wakizitoa, Mungu hataona huruma tena. Mungu aliyechukizwa hataona huruma, kwa sababu rehema tuliyoikataa itakuwa imefungwa, itakuwa imefungwa kwa wanadamu, na inaanza kwa kanisa la Mungu SDA. Sikiliza mpendo, ukiendelea mstari wa 8 mpaka wa 11, baada kuna vitu vya kujifunza. Nasema hivi: tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami naliachwa. Ezekiel aliachwa kwa nini? Kwa sababu Ezekiel alitiwa muhuri. Sababu Ezekiel alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wakiugua, na wote ambao watakuwa wakiugua wakati huu mpendwa, watatiwa muhuri, na wakati wa maangamizi ya mwisho hawataguswa na taabu ya Yakobo. Mungu atawalinda. Mapigo saba hayatawagusa, mapigo saba hayatawagusa. Sikiliza anavyoendelea mpendwa. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami naliachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia nikasema, E Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Ndipo akaniambia, uovu wa nyumba ya Israeli na Yuda ni mwingi sana, nayo nchi imejaa damu, nayo miji umejaa kupotosha hukumu. Maana husema, Bwana ameiacha nchi hii, naye Bwana haoni, nami jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao. Na tazama, mtu yule aliyevaa bafta mwenye kidau cha wino kiunoni akaleta habari akasema, nimefanya kama ulivyoniamuru. Na wakati malaika wa mwisho atakapokuwa natia, wakati malaika watakapokuwa natia muhuri kwa watu wa Mungu, na watakapoletewa habari kwamba Yesu, kazi yako ya kutia muhuri kwa watu wa Mungu imekwisha, Yesu atatupa chetezo chini na atasema imekwisha. Hapo ndipo ambapo hukumu ya wote itakuwa imeamriwa kwa kifo au uzima. Pendwa, hizi kweli lazima tuzitii tunapojifunza, sababu kuzifahamu kweli na tuzitende kweli ni jambo ambalo halifai. Na leo tuende tukajifunze, tuangalie nabii wa Mungu Ellen White anazungumza nini kuhusu habari ya kutiwa muhuri. Ni kitabu cha nabii wa Mungu, ni Bible Commentary, ukurasa wa 1161 paragraph ya 4. Nini maana ya kutiwa muhuri anapokusema? Anasema hivi, Waefeso 1:13 imenukuliwa. Ni nini muhuri wa Mungu aliye hai iliyowekwa katika vipaji vya nyuso za watu wake? Ni alama ambayo malaika, lakini si macho ya wanadamu, wanaweza kusoma, kwa maana malaika wa kuangamiza lazima aione alama hii ya ukombozi. Nabii wa Mungu anasema hivi, malaika aliye na kidau cha wino wa mwandishi ataweka alama kwenye vipaji vya nyuso vya wote wanaojitenga na dhambi na mwenye dhambi. Wanaojitenga na dhambi na mwenye dhambi. Huu sio wakati wa kushiriki dhambi na kutenda dhambi, ni wakati wa kujitenga na dhambi na wenye dhambi. Ndipo tutafaa kutiwa muhuri wa Mungu. Anasema na malaika wa kuangamiza anamfuata malaika huyu. Bible Commentary Volume 4 ukurasa 1161 paragraph ya 5. Wapendwa, tuko wakati wa hatari sana.
Wakati ambapo uovu ndani ya kanisa la Mungu unapozidi kukua, uovu pia nje ya kanisa la Mungu ndipo pia unao unakuwa. Kwa hiyo alam au viashiria ndani ya kanisa na nje ya kanisa ni ishara ya kwamba mlango wa rehema karibu utafungwa kwa SDA na ulimwengu wote. Sikiliza mpendwa, kitabu cha Ufunuo sura 7 mstari wa kwanza. Pia kuna ukweli wa kujifunza hapa ya kwamba Mungu anaendelea kuzuia pepo zisivume, anaendelea kuzuia machafuko yasikumbe dunia, anaendelea kuzuia vita, magonjwa, mambo yote anayazuia. Lengo watu wa Mungu waweze kujiandaa kwanza, na watakapojiandaa watu wa Mungu, na Mungu ndipo atakapotia mhuri kwa hao watu, na baada ya hapo ataruhusu majanga na kila kitu vitese dunia hii. Kwa huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu maadamu mlango bado uko wazi. Sikiliza kitabu cha Ufunuo mstari wa kwanza mpaka 7 mstari wa kwanza mpaka anasema kwamba baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye mhuri wa Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000. Wale ambao watatiwa muhuri ni wale peke yao ambao watakuwa wakiugua na kulia wakati huu wa mwisho kwa sababu ya dhambi ya kanisa. Unajua, leo hii ukigusa dhambi zilizo ndani ya kanisa unaambiwa uko kinyume na kanisa. Sio kweli, sio kweli. Yaani ukigusa tu maovu yanayotendeka ndani ya kanisa unaambiwa kwamba wewe ni muasi. Sio kweli. Kina Isaya waliambiwa waasi, kina Yeremia waliambiwa waasi. Hatuwezi kushuhudia machafuko, hatuwezi kushuhudia uovu ukiwa unatendeka kwa macho wazi, hafu watumishi wa Mungu wakaacha bila kemeo. Hapana, haitowezekana. Ni lazima sauti zipazwe, lazima walinzi watoe sauti ya tarumbeta ili kusudi watu wajiandae kwa ajili ya vita. Watu wanasema kuwa ni waasi kwa sababu wanahubiri dhambi za kanisa. Mjumbe anapoona upanga unakuja, lazima apaze sauti ya tarumbeta ili kusudi mwenye kujiponya nafsi aweze kujiponya. Tunaamini ya kwamba kwa kuwa ni kanisa la Mungu, basi uovu hauwezi ukawepo. Hapana. Yuda walikuwa ni watu teule, lakini uovu ulikuwa wa kiwango kikubwa. Na nabii wa Mungu anasema kabla ya kufungwa historia ya ulimwengu, uovu ule ule uliokuwa ukitendeka kwa watu wa Yuda ndivyo utakuwa ukitendeka kwa kanisa la Mungu. Historia itajirudia tena. Kwa hiyo acha wajumbe wapaze sauti zao na wenye kuokoka waweze kujiandaa kuokoka. Watakaopuuza sauti za maonyo basi wapuuze hizi sauti za maonyo, lakini kazi iwe imemalizika. Hatuwezi kuona upanga ukija nasi tunyamaze kimya. Hiyo ni kazi ya Mungu aliyowapatia wajumbe wake. Sikiliza kitabu cha Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 444 na 445. Nabii anasema hivi, Yohana anaona vitu vya asili, tetemeko, tufani na machafuko ya kisiasa vikionyeshwa kwake kama vimeshikiliwa na malaika wale wanne. Pepo hizo zimedhibitiwa mpaka hapo Mungu atakaposema neno la kuziachilia. Hapo ndipo ule usalama wa kanisa, ndipo ulipo usalama wa kanisa. Yaani wakati huu ndipo ulipo usalama wa kanisa, wakati ambapo Mungu anashikilia pepo nne zisivume. Huu ndipo ulipo usalama wa watu wa Mungu. Baada ya hapa hakuna usalama. Baada ya kutiwa muhuri hakuna usalama. Huu ndio wakati wa usalama.
wa kumtafuta Mungu huu wakati. Sema kwamba malaika wa Bwana wanafanya kama anavyowagiza, wanazizuia pepo za nchi zisivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote, mpaka hapo watumwa wa Mungu watakapotiwa muhuri juu ya vipaji vya nyuso zao. Kazi ya kuwatia muhuri watumwa wa Mungu ni ile ile moja iliyoonyeshwa kwa Ezekieli katika maono yale. Yaani hii kazi ndiyo ile ile iliyoonyeshwa na Ezekieli katika Ezekieli sura ya 9, ndiyo hiyo hiyo ya kutia muhuri watu wa Mungu, wale ambao wanaugua, wale wanaoteseka kwa machukizo ya ulimwengu, wanaoona uovu na wakausema uovu na kutaja dhambi kwa jina. Sikiliza nabii wa Mungu anavyozungumza kitabu cha hiki Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 1161 anasema hivi: mara tu watu wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, si muhuri wa aina yoyote ile au alama inayoweza kuonekana kwa macho, bali ni ile kutulia katika kweli kiakili na kiroho, ili wasiweze kuondoshwa. Mara tu watu wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri na kutayarishwa kukabiliana na ule mtikiso utakuja. Kwa hiyo wote wanaojizatiti na kutulia kwenye kweli yote kiakili, kiroho na hao ndio watakaotiwa muhuri. Kweli yote, sheria ya Mungu yote, maana kweli ni sheria, kweli yote ya Mungu, hao ndio watakaotiwa muhuri. Sikiliza anavyozungumza, anasema kwamba tayari huu mtikiso umekwisha kuanza. Hukumu za Mungu hivi sasa ziko juu ya nchi kutupa sisi onyo ili tupate kujua kile kinachokuja. Ishara zipo kutuonesha kwamba ni wakati gani ule unaokuja. Na watu wa Mungu wanapoambiwa kuhusu habari ya hizi ishara, wengi hawako tayari, wako bize na maisha ya dunia haya, wako bize na kutafuta mali za ulimwengu huu, wako bize na fashion za dunia hii, wako bize kile ambacho ulimwengu unafanya ndicho nacho wanachokifanya, wako bize, wanaongeza ujuzi juu ya ujuzi, lakini ujuzi wa kumjua Mungu ukiwa chini. Hawa wajiandae, sababu hawatotiwa muhuri hata kama wanaijua kweli. Sikiliza nabii wa Mungu anavyozungumza, Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 216, nasema hivi: sasa ndiyo wakati wa kujiweka tayari. Muhuri wa Mungu kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke mwasherati. Sikiliza hayo maonyo wapendwa, hautawekwa juu ya mwanamke na mwanaume mwasherati, mzinzi, mpenda anasa. Leo anasa ndani ya kanisa, uasherati ndani ya kanisa ni mkubwa. Vijana hawako serious na Mungu. Nasema kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso cha mwanaume au mwanamke mtaka makuu, wala yule mpenda ulimwengu. Kamwe hautawekwa juu ya vipaji vya nyuso za wanaume na wanawake wambea au waongo au wenye mioyo iliyojaa udanganyifu. Wote wanaopokea muhuri huu ni lazima waonekane bila wa mbele zake Mungu, yaani wateule wanaofaa kwenda mbinguni. Yaani wote wanaojiandaa kutiwa muhuri ni wote ambao ni lazima wajizatiti kutii maagizo ya Mungu, watakaoonekana waaminifu, hawana wa, hao ndio watakaotiwa muhuri. Si wanaume na wanawake wapenda ulimwengu, wapenda dunia, wapenda fasheni, wapenda mitindo, kuna kujikana nafsi, kwa muhuri hautawekwa. Sikiliza mpendwa, Testimony for the Church volume Ya 5 ukurasa wa 209 mpaka 212. Nabii anasema hivi: wakati ule hatari na mafadhaiko kwa kanisa linapofikia kiwango cha juu sana, kundi dogo la wale watakaosimama katika nuru watakuwa wanaugua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika katika nchi, lakini hasa hasa maombi yao yatakuwa yanapanda juu kwa ajili ya kanisa, kwa sababu washiriki wake wanafanya kama wafanyavyo watu wa ulimwengu huu. Washiriki wake wanafanya kama ambavyo wanafanya watu wa ulimwengu huu. Watu wa ulimwengu, mziki wa Babeli, kila kitu cha Babeli. Na wanapoonywa wanasema kwamba kanisa la Mungu haliwezi kuanguka. Kanisa ni mtu mmoja na sio kikundi cha watu. Nasema hivi, wataomboleza na kujitesa nafsi zao kwa sababu kiburi, uroho na kuchuma mali, uchoyo, kujipenda nafsi na udanganyifu karibu wa kila namna umo ndani ya kanisa. Kundi la wale wanaoona haja ya kusikitika kwa ajili ya hali yao ya kiroho iliyoshuka chini sana, wala kuomboleza juu ya dhambi za wengine, wataachwa pasipo kutiwa muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu utawekwa juu ya vipaji vya nyuso za wale tu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika katika nchi. Testimony for the Church Volume 5. Dhambi za kanisa, dhambi za dunia ndio dhambi za kanisa. Jinsi ulimwengu unavyoishi ndivyo ambavyo watu wa Mungu wanavyoishi. Maburudisho ambayo ulimwengu unayapenda na kuyashabikia ndiyo hayo ambayo kanisa pia linashabikia. Starehe ambazo wanazipenda ulimwengu ndizo ambazo pia tunazipenda. Jinsi harusi za ulimwengu zinavyofanyika ndivyo ambavyo pia na kanisa la Mungu ndivyo zinavyofanyika. Ulaji wanaokula nje ndivyo ambavyo pia kanisa linakula. Ujumbe wa afya umekataliwa. Ujumbe wa afya wanasema ni ushauri, kwa sababu wanaipenda dunia, sio kitu kingine. Sio kitu kingine, sio kitu kingine. Miziki ambayo inapendwa na dunia ndiyo miziki ambayo inapendwa na watu wa Mungu. Pendo, hujanielewa? Namna ya kucheza ya kudansi kunakochezwa nje, tunataka pia tudansi hivyo. Halafu tunawaambia watu tunamsubiri Yesu kuja mara ya pili. Tunasubiri mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Hiyo mbingu haipo kama hatutobadilika. Na tumesema kwamba ishara ya kwamba mlango wa rehema unakaribia kufungwa ni uasi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Uasi ndani ya kanisa tumeuona, machukizo ambayo yanaendelea, miziki, mitindo ya Babeli ndani ya kanisa, usukaji wa nywele wa kila aina ndani ya kanisa, kupaka kucha kwa kila aina ndani ya kanisa, kupaka makeup kwa kila aina ndani ya kanisa, uzinzi wa aina zote ndani ya kanisa. Miziki na mitindo ya nje ndani ya kanisa, michezo, maburudisho, Ndani ya kanisa. Nje ya kanisa, dalili ya chukizo la uharibifu, Sunday law, hatuioni kwamba inakuja, na watu hawako tayari kusikiliza kwa sababu hawampendi Yesu, hawako tayari kwenda mbinguni. Ukiwaambia kuhusu habari ya alama ya mnyama inakuja, hawako tayari, sababu wanaipenda dunia na mambo yake. Sikiliza mpendwa, kitabu cha PP ukurasa wa 140 anasema kwamba kila siku mlango wa rehema kwa baadhi ya watu unafungwa. Kila saa wengine wanakwenda mbali sana, mahali ambako hawawezi kufikiwa na rehema. Kila siku ndani ya kanisa tunaishi na watu ambao mlango wao wa rehema unafungwa, sababu ishara zote zipo zinaonekana. Ndio Mungu anasema hivi, Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 466 anasema hivi: kila siku tumekuwa tukishirikiana na wanaume pamoja na wanawake ambao wanaelekea hukumuni. Kila siku huenda imekuwa ndiyo mstari wa kumgawa mtu fulani mmoja. Mtu fulani huenda amekata shauri ambalo baadaye litaamua hatima ya uzima wa milele. Je, mvuto wetu ukoje juu ya wasafiri hao wenzetu? Ni juhudi gani tunazifanya kuwaleta kwa Kristo? Juhudi gani? Je, tunawaambia ukweli au ndo tunawaambia mtaokolewa tu, neema ya Mungu yatosha? Kila siku mlango wa rehema unafungwa. Ni ukweli kwamba hatuwezi fahamu mlango wa rehema unafungwa, lakini tumepewa ishara, mlango wa rehema, uovu ndani na nje ukiwa sawa, maana yake mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Ministry of Healing ukurasa wa 454 anasema hivi: hatujui ni upesi jinsi gani mlango wa rehema unaweza kufungwa. Kwa urefu wake tunacho kipindi kifupi tu cha kuishi hapa, wala hatujui ni upesi jinsi gani mshale ule wa mauti unaweza kuipiga mioyo yetu. Hatujui ni upesi jinsi gani tunaweza kuitwa kuacha dunia hii na mambo yake yote yanayopendeza. Hatujui ni wakati gani. Lakini watu wanaipenda dunia sana, yaani wako bize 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 kama dunia ilivyo bize, ni kana kwamba hawajui kinachoendelea, lakini wanajua kwamba mlango wa rehema utafungwa. Gombo la saba, Bible Commentary mpendwa, 976 ukurasa, nasema hivi: Bwana amenionyesha waziwazi kwamba sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya kufungwa kwa mlango ule wa rehema, kwa maana hiyo ndiyo itakayokuwa jaribio kubwa kwa watu wa Mungu, ambayo kwao uzima wao wa milele utaamliwa. Hii ndiyo jaribu ambalo watu wa Mungu watalazimika kulipata kabla hawajatiwa muhuri. Hili ndilo jaribu kabla hawajatiwa muhuri. Hatuioni Sunday law, na hii ndio ishara iliyoko nje cha Mathayo. Mathayo alisema ni chukizo la uharibifu. 24:15 nasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. 20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu na sasa, wala haitakuwako kamwe. Tutakapoona chukizo la uharibifu, in fact sasa tunaona sanamu ya mnyama inakwenda inazidi kutengenezwa, inazidi kutengenezwa, tunaona. Na hii ni ishara ya kwamba watu wa Mungu walioko milimani wasirudi, wale ambao tayari wamekwenda country living, msije wapendwa mkarudi, na walioko mijini waanze kufanya mpango wa country living, sababu hii ndiyo ishara ya kwamba chukizo la uharibifu linakwenda kusimamishwa.
Yesu alituambia tuondoke Yerusalemu na hakusema turudi kamwe, hata siku moja. Lazima sisi tutii.
Sisi tunarudi.
Tafadhali
Raheli, mfikirie Beria.
njoo nasi.
Unaweza kumpata. Mfikirie mwana wako. Ni maisha gani haya?
Tumekuwa marafiki maisha yetu yote. Tumepitia mengi na siku zote nimekuambia ukweli Nahamu. Ninakuambia umekosea.
Wewe unajuaje?
Naweza kufa kwa ajili yako, lakini sitapoteza maisha yangu kwa kurudi Yerusalemu.
Eti upoteze maisha uliyapoteza ulipokuja hapa.
Nahamu, unakazia sana mambo ya zamani, hata huwezi kuona baraka zilizo mbele yako.
Tunarudi leo.
Ndugu yangu, nakusihi usirudi. Nahamu, unarudia nini?
Mali zangu.
Imetoka kwa Beria.
Nipe niisome. Wewe ifungue.
Dadangu mpendwa, pole imenichukua muda mrefu kujibu barua zako, lakini hali.
Lakini hali huku Yerusalemu ni mbaya. Ni vizuri hamko huku, mjionee kinacholipata jiji letu maridadi. Yerusalemu ni kama hayawani anayetafuna nyama yake mwenyewe.
Chakula, nipe chakula, naomba.
Nisaidie.
Vikundi vitatu vinavyopigania mamlaka vinapigana wenyewe kwa wenyewe kama mbwa wenye kichaa.
Wapendwa, kwani hatujui kwamba Sunday leo karibu inakwenda inatengenezwa? Siku sio nyingi inatangazwa, hatufahamu. Hatufahamu mavuguvugu yote yanayoendelea. Umoja wa Mataifa hatuoni, sio pia tuzioni, Economic World Forum hatuoni.
Wadau mbalimbali hatuoni hata Marekani Project 2025 hatuoni. Hii ni ishara kwamba Yesu anakuja, ni ishara ya kwamba mlango wa rehema, wapendwa, unakaribia kufungwa. Sikiliza nabii wa Mungu anavyozungumza, volume ya kwanza, Selected Message, ukurasa wa 66. Marejeo ya kazi yetu zilizochapwa yanaonyesha imani yetu kwamba wenye haki walio hai watapokea mhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, pia kwamba hao watafaidi heshima ya pekee katika ufalme ule wa Mungu. Yaani watakaotiwa muhuri ndio ambao watu wa Mungu watasurvive kwenye Sunday law. Na idadi kubwa ya wengi nasema kwamba itakapotangazwa ndipo tutaanza kutii, itakuwa tumechelewa, kwa sababu crisis haibadilishi tabia ya mtu, lakini crisis ina reveal character ya mtu. Yaani tabu haibadilishi tabia. Kama ulikuwa haumpendi Mungu wakati wa amani, wakati wa tabu huwezi kumpenda, huwezi kumpenda. Crisis reveals the character. Hapo ndipo idadi kubwa ya watu itaonyeshwa kwamba hawakumpenda Mungu. Kama hawafanyi jitihada ya kulia na kuugua wakati huu wa amani, wakati huu ambapo pepo nne zinaendelea kuzuiwa, hawatoweza kustahimili wakati wa jaribio la mwisho. Taabu ya Yakobo hawatoweza kuvumilia. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Mpendwa, bado nafasi ipo, bado Mungu anasihi, sababu yuko ndani ya chumba cha patakatifu patakatifu mno. Ni kipi mpendwa kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Je, ni fedha? Je, ni dhahabu? Je, ni ndugu? Je, ni kifo? Je, ni elimu? Je, ni kazi? Kipi kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Wapendwa, hakipo kitakachotenga na upendo wa Kristo. Huu ni wakati wa kujiandaa, sababu siku sio nyingi tunaingia kwenye taabu ambayo haijawahi kuwako toka lilipoanza kuwako kanisa. Na wengi ambao wataweza kustahimili taabu hii ni wale tu ambao watakuwa wametiwa muhuri wa Mungu na kusimama kwenye ukweli wote. Mpendwa, unasubiri nini kumtafuta Mungu na kujitoa maisha yako? Unasubiri nini? Huu ndio wakati. Mungu wetu atubariki sana tunapojiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda. Maana yake wapendwa, Yesu anakuja tena mara ya pili. Tutaonana panapo majaliwa. Asante.